Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa sana au katika fight ambayo wengi wanatamani kuishuhudia, na tumeweza kupokea maoni mbalimbali kuhusiana na fight hiyo. Wengi wanataka kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kiduku, na tuweza kushuhudia mwezi huu wa 4 tarehe 22 na tarehe 23 miamba hii ya Tanzania wakionyeshana uwezo wao katika ardhi ya Tanzania wakiwa wanapigana na mabondia kutoka nchi za nje. Tarehe 22 Twaha Kiduku alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Iago Kizria, na tuweza kushuhudia namna ambavyo Twaha Kiduku alipata matokeo ya point na aliweza kutetea kwa uzuri mkanda wake wa UBO, lakini pia aliweza kutoa ubingwa mpya wa PST, pambano ambalo lilipigwa raundi 10 na wanaume hawa waliweza kuchoshana nguvu wote wakionyesha uwezo ulingoni. Lakini tarehe 23 tukamshuhudia Hassan Mwakinyo ambapo alikuwa na kibarua kigumu cha kupepetana katika ulingo dhidi ya bondia Kuvesa Katembo pale Dodoma, na tukawa tumemshuhudia Hassan Mwakinyo akipata matokeo ya ushindi wa point za majaji kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 8. Sasa wadau, baada ya kushuhudia mapambano haya yote mawili makubwa ndani ya nchi ya Tanzania, mabondia ambao wamepigana nao kutoka nchi za nje, Twaha Kiduku alipata nafasi ya kupigana na bondia kutoka nchi ya Georgia. Kwa upande wa Hassan Mwakinyo alipanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka DR Congo. Kwenye maoni mbalimbali watu wakawa wameonyesha namna ambavyo wamechoshwa na ushindi wa point kutoka kwa Twaha Kiduku, lakini kwa upande wa Hassan Mwakinyo watu hawakuamini kwamba angetoka draw, walikuwa wanatamani kuiona KO kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Sasa kwenye haya matokeo ya mabondia hawa wote wawili, watu wakaona mbona kama wanataka kufanana hivi hizi character, hasa matokeo ambayo wameyapata. Kwa hiyo sasa watu wanataka kuona hawa watu wawili wakikutana katika ulingo. Tukifuatilia katika mahojiano mbalimbali ambayo waweza kuyafanya, kwa upande wa Twaha Kiduku akiulizwa swali la kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo, yeye amesema yuko tayari na anatamani pambano hilo lifanyike siku yoyote, yeye yuko tayari kuweza kupigana na Hassan Mwakinyo. Na kwenye mahojiano aliweza kufika mbali kidogo, akasema kwamba endapo atapata nafasi ya kupigana na Hassan Mwakinyo, yeye Twaha Kiduku atashinda, na kama hatashinda yuko radhi kumpa mtoto wake wa kike Hassan Mwakinyo, yani yuko radhi kumuozesha binti yake kwa Hassan Mwakinyo kutokana na matokeo ambayo ameweza kuyapata ulingoni. Lakini pia kwa upande wa Hassan Mwakinyo aliweza kuulizwa kuhusiana na fight, namna ambavyo kama anaweza akapigana na mabondia wa nchi ya Tanzania na hususan mabondia ambao wanapewa chapuo kupigana na Hassan Mwakinyo ni Twaha Kiduku, Mfaume na wengine wengine. Lakini Hassan Mwakinyo amesema kwamba hayuko tayari kucheza na mabondia wa nchi ya Tanzania kwa sababu yeye level za kupigana na mabondia wa Tanzania ashazipita. Kwa sasa yeye anaangalia fight ambazo atapata nafasi ya kupigana na mabondia kutoka nchi za nje na sio tena kupigana na bondia wa ndani ya nchi, hata iwekwe dau la kiasi gani, kwa sababu yeye anaamini kwamba ameshapiga hatua na yuko mbali kwenye tasnia ya masumbwi, tofauti na mabondia ambao bado wako nchi ya Tanzania. Sasa hii imekuja kukolezwa baada ya mapambano haya mawili kupita, ambapo Twaha Kiduku alipata nafasi ya kuweza kutetea taji lake la UBO, lakini pia kutoa ubingwa wa PST. Akaulizwa tena swali la kichokozi kwamba endapo atapewa fight na Hassan Mwakinyo yuko tayari kuzichapa naye. Katika majibu yake akasema kwamba yuko tayari kuzichapa naye, lakini akawa ametoa condition kadhaa ili ziweze kufuatwa. Nikimnukuu Twaha Kiduku kwenye kile ambacho alikijibu kuhusiana na yeye kupambana na Hassan Mwakinyo, akasema kwamba ikitokea Hassan Mwakinyo amekubali kupigana naye, itabidi afanye mchakato wa kuweza kushusha uzito wake, na ili kushusha uzito wake anatamani apewe miezi 4 ya maandalizi, ndipo baadaye akakutane na Hassan Mwakinyo. Nikimnukuu hapa anasema kwamba ikitokea Hassan Mwakinyo akakubali, nitashusha uzito na kucheza hilo pambano, lakini nipewe miezi 4 tu ya maandalizi ikiwemo kupunguza uzani. Twaha Kiduku aliweza kujibu swali hilo kutokana na kile ambacho aliweza kuulizwa kwamba endapo atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo. Baada ya haya mapambano mawili kupita, Twaha Kiduku sasa anakuwa ni bondia ambaye ameshinda mapambano 22, amepoteza mapambano 8 na ametoa sare pambano moja, akiwa amejikusanyia mapambano 31 mpaka hivi sasa. Kwa nchi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 27 kwenye division ya Super Middle, wakati huo kidunia akiwa nafasi ya 74 kati ya mabondia 1445. Umri wake ni miaka 31, amejikusanyia raundi 203 mpaka hivi Sasa akiwa na wastani wa 26.67 ushindi wa KOs. Kari yake boxing imeanza mwaka 2013. Kwa hiyo endapo atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo, atakuwa na rekodi ya kuweza kushinda mapambano yake manne mfululizo endapo tutaangalia mwaka 2022 na mwaka huu 2023. Mwaka 2022, mwaka jana, alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano matatu, ambapo pambano la kwanza lilikuwa mwezi wa tatu tarehe 26 2022 alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Alex Kabangu, pambano ambalo lilifanyika Tanzanite Hall Morogoro, na pambano hili aliweza kupata nafasi ya matokeo ya ushindi wa point kwenye ubingwa wa UBO. Lakini baada ya mwezi wa tatu akarudi ulingoni mwezi wa 9 tarehe 24 akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Abdul Harid, bondia huyu kutoka pale Misri. Pambano hili alikuwa anatetea ubingwa wake wa UBO, lakini pia alikuwa anawania mkanda mpya wa UBO, anazungumzia Universal Boxing Organization Africa Super Middle. Na huu mwingine ni Universal Boxing Organization Intercontinental Super Middle. Kwenye pambano hili dhidi ya Abdul Harid alishinda kwa ushindi wa point, pambano ambalo lilipigwa na Ngwanda Sijaona pale Mtwara. Na mwaka 2022 alifunga na pambano tarehe 25 mwezi wa 11 ambapo alipanda ulingoni dhidi ya bondia Victor Hogg X, na pambano ambalo lilipigwa katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Na mwaka huu 2023 pambano lake la kwanza kuandikwa katika historia Twaha Kiduku ni hili ambalo alipata nafasi tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 dhidi ya bondia kutoka pale Georgia, anamzungumzia Iago Kiziria, pambano ambalo alikuwa anatetea ubingwa wake wa UBO, lakini pia aliwania ubingwa wa PST. Twaha Kiduku ana nyota 2, Hassan Mwakinyo ana nyota 2.5. Twaha Kiduku yuko division ya Super Middle, wakati huo Hassan Mwakinyo akiwa division ya Super Welter. Twaha Kiduku ameanza masumbwi mwaka 2013, wakati huo Hassan Mwakinyo ameanza masumbwi mwaka 2015. Twaha Kiduku ana mapambano mengi zaidi ya Hassan Mwakinyo. Twaha Kiduku mpaka hivi sasa ana mapambano 31, wakati huo Hassan Mwakinyo akiwa na mapambano 24. Kwenye umri, Hassan Mwakinyo ana miaka 28, wakati huo Twaha Kassim Mwana Lubaha akiwa na umri wa miaka 31. Je, kati ya hawa watu wawili wakikutana, nani unampa nafasi ya ushindi kati yao? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.